Kwa mwaka 2024 jumla ya wanafunzi 26,730 walifanya mitihani ya taifa kwa upande wa Zanzibar. Kati yao wanafunzi 6327 sawa na asilimia 23.67 walitimiza vigezo vya kujiunga na kidato cha tano. Lakini kwa mwaka 2025-26 2025 jumla ya wanafunzi 20,764 walifanya mitihani ya kidato cha nne. Kati yao wanafunzi 8,835 sawa na asilimia 42.54 walikidhi vigezo vya kuendelea na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 26-27. Takwimu hizi zinaonyesha ongezeko la asilimia 18.87 ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliotimiza sifa za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2025-26. Hivyo jumla ya wanafunzi 7,568 wamepangiwa kuendelea na masomo yao. Kati ya wanafunzi hao 3,150 ni wanaume ambao ni sawa na asilimia 40.9 na wanafunzi 4,418 sawa na asilimia 59.09 ni wanawake. Wanafunzi 7,372 wamepangiwa kujiunga na kidato cha tano katika skuli za sekondari Unguja na Pemba, na wanafunzi 196 watajiunga katika tahasusi ya sayansi na teknolojia katika chuo chetu cha Karume ambacho maarufu tunakiita KIST. Ongezeko hili linaashiria mwamko wa wazazi na wanafunzi wengi waliohamasika katika masomo yao ikilinganishwa na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Aidha, ufaulu huu wa wanafunzi wa kike katika matokeo haya na upangaji huu, ufaulu wa wanafunzi wa kike umeongezeka kwa asilimia 59.09 ikilinganishwa na asilimia 57.06 ya mwaka 2024-2025, jambo linaloonyesha mwamko chanya wa watoto wa kike katika kupata elimu. Ndugu waandishi wa habari, Wizara inapenda pia kutangazia umma kuongezeka kwa tahasusi mpya kwa mwaka huu ya IKL ambayo ni Islamic, Kiswahili and English katika orodha ya tahasusi ambayo mwanzo haikuwemo katika orodha ya tahasusi zilizotolewa, na pia kuongezeka kwa tahasusi zenye somo la utalii. Hizi ni katika jitihada za wizara ambazo zinapelekea kuongezeka idadi ya wanafunzi watakaojiunga na masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2026-2027. Ndugu wanahabari, wanafunzi wamepangwa katika tahasusi ya masomo yafuatayo. Tunayo tahasusi ya science, tahasusi ya sanaa, tahasusi ya biashara, tahasusi ya utalii na taasisi ya uhandisi kama inavyoonekana kwenye jadwali, na hili sitaki nilisome, lakini nitatoa tu takwimu za kila tahasusi imepangiwa asilimia ngapi. Tukienda kwenye tahasusi ya science, kwenye tahasusi ya science tunazo tahasusi mbalimbali. Tunayo PCM, PCB, CBG, CBM, PGM na PMCs, ambazo katika taasisi hii tunazo skuli nyingi ambazo tumepangia ikiwemo Lumumba, Tumekuja, Mpendae, Bembela, Haile Selassie, Kwarara, Dr. Salmina Amor, Dr. John Pombe Magufuli, Dr. Ali Mohamed Shein, Ramadhani H. Faki, Mtule, Mikindani, Regeza Mwendo, Umoja Uzini, Hasnu Makame, Fidel Castro, Chasasa na Utaani kwa Wanawake, Ole, Kiwani, CCK Sekondari, Pindua, Dr. Amani Abedi Karume na Madungu. Hizi shule zote ni science ambazo zimepangwa na jumla ya wanafunzi 4,061 kati ya 7,000 tumewapangia kwenye fani ya science. Hii inaonyesha jitihada ya serikali katika kuhakikisha inaandaa wataalamu wa kutosha ambao watakuwa ni katika fani za sayansi kwa nchi yetu, na asilimia 53.66 ndio ambao wamepangiwa kwenye fani hii ya science. Lakini tunayo fani pia biashara. Fani ya biashara tunayo EBSC, HGE, FLE, BUAC, ECM na EGM, ambazo shule zinaenda kutoa fani hii ya biashara. Tunayo Bembela, Zanzibar Commercial pamoja na Chasasa. Wanafunzi ambao wamepangiwa huko ni 239 ambao ni sawa na asilimia 3.15. Lakini pia katika fani taasisi ya utalii tunazo combination mbalimbali, tunayo GTK, GTL, GTR, GTK, HTL na HTR, ambao shule zitafundisha taasisi hii ya utalii ni skuli ya sekondari Chukwani, skuli ya sekondari Makunduchi, Kiembe Samaki, Balozi Sefu pamoja na Dr. Shein. Wanafunzi ambao wamepangiwa jumla yao ni 468 ambao ni sawa na asilimia 6.18. Lakini pia tunao mchipuo wa sanaa ambao hizi tunazo combination tofauti tofauti ikiwepo HKL, HGL, IHG, IHK, IHR, KLF, HGK, HGF, KLF, KLR, HGR, IKL, HLR, KLS.